Chapter 10, verses 12 to 14. And it says, "And now, Israel, what doth the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in all his ways, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul, to keep the commandments of the Lord and his statutes, which I command thee this day for thy good. Behold, the heaven and the earth of the heavens is the Lord's, thy God, the earth also with all that there is in."
Nitasoma kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10:12 mpaka 14. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena tunakutukuza Mungu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye rehema, uliyejaa pendo kuu Baba, ukatulinda mpaka ikafika siku hii. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu Mungu wa majeshi, kwamba sisi siku ya leo tumekuja kukumbuka neema yako na rehema zako Baba, ulizotulinda tangu mwaka wa kwanza mpaka miaka 16. Leo hii ni furaha kuu kwamba tuko mahali hapa Baba, kumbukumbu lililo kuu, kazi yako iliyotendeka. E Mungu, tunasema asante Baba. Tutasema nini mbele zako? Na umeonyesha rehema zako na neema zako Mungu wa majeshi. Umewaponya watu wako ukawapa uzima. Umepanua makao ya kanisa hili na ministry hii Bwana, umeinawirisha. Umesimamisha msingi uliodhabiti. Neno lako lihubiriwe siku hii Baba, tunashuhudia kwamba unatupenda. Asante Bwana, tunapoifungua tena upya Baba, ni chapter mpya katika maisha yetu, kwamba tunaingia tena kurudi Betheli, tunarudi katika sheria zako, tunarudi katika maadili yako, tunarudi Baba katika maisha ambayo ulituitia kama watoto wako, uzao wa Israeli, uzao wa Ibrahimu. Tunasema asante Bwana, maana siku hii Baba wa mbinguni, kila aliyekanyaga mahali hapa, waenda kumpa uzima, waenda kumpa amani, waenda kumpa baraka Baba, utamtimizia haja ya moyo wake, utaandika sheria yako juu ya moyo wake, juu ya roho yake Baba wa mbinguni, maana una mema mengi ambayo hatujayapokea kwa sababu tu watoto wadogo, hatujapefuka akili bado, hatujajua Kristo alitununulia haki. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Tunakushukuru Baba wa mbinguni. Tunafungua mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunafungua mahali hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunafungua kwa mahali hapa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote wasema amina.
Iende wapi injili yo? Iende mbele. Iende wapi injili ya Yesu? Iende mbele. Iende wapi?
Pastor Job Ragama, nafanya kazi chini ya baba yetu askofu, natunza kanisa la Port Victoria, Budalangi constituency huko chini kwa Lake Victoria, mwisho wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali niko ni karibu na Uganda, niko kwa mpaka Uganda. Mungu awabariki sana. Niko na mengi ya kusema lakini wakati umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote, Bwana asifiwe. Mimi nikisimama mbele zenu nina furaha kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha kubwa sana. Hata ninasikia huzuni wa furaha. Huzuni wa furaha katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Vile mmesikia kwamba hili kanisa lilianzishwa huo mwaka ambao mmesoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa hali ngumu sana, hali ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ilikuwa hali ngumu sana, hali ya uchungu. Maana baba askofu akija na hilo jambo, ilikuwa tu ni muunge, kwa sababu yeye ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitamwacha nani mwingine atamuunga? Amen. Yaani ilikuwa ni lazima. Ijapokuwa nilivutwa na watu wengi sana wahubiri mahali ambapo nilitoka, hata wengine walinitembelea wakitia vitina, lakini sikusikia vitina, maana chenu ni che. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi niliamua na nikaamua na ikabaki hivyo. Hata vile nimesikia kwamba dada Faith hapa, nilikuwa nimemsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu ndiye ameniambia yule ni Faith. Yeye ndiye alikuwa wa worship and praise wetu chini ya koo la muti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipiga makofi unaangalia mvua inakuja ama haikuji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ni ngumu, lakini wacha Mungu aitwe Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu hakika ana Mungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata mimi nikiwaona hivi, mimi ninafurahi. Nina furaha kubwa kwa sababu nilikuwa tu peke yangu. Ni kubeba kila kitu ni peke yangu. Ni nini peke yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nitambue siri fulani. Tulipoenda crusade kule Port Victoria, nikasikia Reverend akisema kwamba yeye aliamua kukatalia mtu fulani kama kube. Unajua vile kube inakatalia mtu, inakatalia ng'ombe, ikiuma ng'ombe haitoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa mimi nikafikiria hali hii ya upeke yangu itakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliporudi nikaangalia, nikaona huyu Pastor Steven ni kama rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika nilishika na nikatalia kama kupe. Nilimkatalia kama kupe. Nikasema huyu mpaka nitasimama na yeye. Hata akifanyaje mimi na yeye. Hakujua ni kwa nini nimemkatalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi mwenyewe hata sikuamini kwamba naweza hubiri Injili. Maana nilikuwa mtu kombo kombo tena na uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna baadhi ya mama ambao mama ameshuhudia na hayo yalikuwa ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kazi yangu tu ni kutengeneza visu. Nikipata chuma ni kutengeneza kisu, nikiangalia hiyo kisu naona hii inaweza kata mtu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha Mungu aitwe Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu hakika amenitoa mbali. Maana hata nikifikiria ningelikuwa nimeozea jela, kwa sababu ile hasira nilikuwa nayo ilikuwa hasira mbaya sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku hizi kwa maongozi ya mtumishi wa Mungu, hakika unaweza kanyaga tu upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakanyaga tu ukapita. Lakini nilikuwa na hasira mbaya, hasira mbaya mbaya ya kishetani. Mimi ninamshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sijui hata ningekuwa sasa nimeishia wapi. Maana hauwezi nikosea nikakuacha. Nitakupigia hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha Mungu aitwe Mungu. Maana nikiangalia mahali tuko na nikijaribu kurudi nyuma picha vile tulitembea kutoka kwa koo la mti kuja kwa kale kanyumba kama matope. Walikuwa wanaita kanyumba kama matope. Yaani tumejikakamua tumejenga kanisa lakini kanaitwa kanyumba kama matope. Hata hawaiti kanisa, wanakaita kanyumba kama matope. Leo hii ni miaka 16. Si huyo ni Mungu? Ni miaka 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Mungu, bila kuwachosha na mengi. Kwa majina ni Pastor Zebedi Nyongesa. Vile mnavyoniona hivi, nina watoto 8. Ningeonyesha mke wangu lakini anashughulika huko na mambo ya tumbo. Nina watoto 8 na kwa sasa hivi na mjukuu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. So wacha Mungu aitwe Mungu. Kwa hayo machache, Mungu atubariki sana.
Amen. We can now sing. It's time for us to go through the Word of God briefly. Then we can pray to our Almighty God for the blessings. He who took care of us to raise us above our poverty level, our sicknesses. Open the book of Second King.
Tufungue kitabu cha Wafalme.
Read for us our Bibles, the book of Second Kings
Tusome Biblia zetu. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili, mlango ni wa 3.
3, 2 Kings 3:26 up to 27.
Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 26 hadi 27.
You can read for us in English
Naweza kutusomea kwa Kiingereza
and then read in Kiswahili.
na kisha nitasoma kwa Kiswahili.
Can somebody read quickly? We have no time.
Tusome upesi, muda hauko upande wetu.
Second Kings
Kitabu ni cha Wafalme wa Pili
3:26-27.
mlango ni wa pili, mlango wa 3, 26 hadi 27.
And it says, and when the king of Moab saw that the battle was too sore for him, he took him 700 men that drew swords to break through even unto the king of Edom, but they could not. Then he took his eldest son that should have reigned in his stead, and offered him a burnt offering upon the wall. And there was a great indignation against Israel, and they departed from him and returned to their own land.
Read for us in Kiswahili.
Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 26 hadi 27. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga. Alitoa naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Praise the Lord.
Amen.
This is a human being who was a king, a Gentile, a person who never knew God.
Huyu ni binadamu ambaye alikuwa mfalme, mtaifa, mtu ambaye hakumjua Mungu.
The Bible says they went into the war with the Israelites.
Biblia inasema wakaingia vitani na wana wa Israeli na akapigwa sana vitani.
And he was thoroughly beaten. And when he saw that he had been overcome by the Israelites,
Na alipoona ya kwamba ameshindwa na wana wa Israeli,
he decided to choose the 700 best soldiers.
alichagua wanajeshi 700,
They are 700 or 70.
700.
700, the best of the best.
Alichagua wazuri 700 kati ya wote, tunaweza waita makomando.
And we can call them commandos. He wanted to penetrate up to Edom.
Alitaka kupenya hadi Edomu.
The Bible says he failed.
Biblia inasema akashindwa.
Now he thought about another thing.
Sasa akawaza juu ya kitu kingine,
What do I do? I've been overcome by Israelites.
nifanye nini? Nimeshindwa na Waisraeli na wanaenda kuniua
And they are going to kill me. And they destroy me with my soldiers.
na waniangamize na majeshi yangu.
What he did, the Bible says, he took his only child.
Kila alichofanya, Biblia inasema ya kwamba alimchukua mwanawe wa pekee, mwanawe wa kipekee.
The only child. He had only one child.
Alikuwa tu na mwana mmoja,
And he decided to offer that child to his gods.
na akaamua kutoa huyo mtoto kwa miungu yake.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. The Bible says there was great indignation against the Israelites
Hallelujah. Biblia inasema kulikuwa na mchecheto mkubwa kwa wana wa Israeli,
because they had never given God any gift.
kwa sababu hawakuwa wamempatia Mungu kipawa chochote,
They had never given God any offering.
hawakuwa wamemtolea Mungu sadaka yoyote, hakuna.
Nothing. And they had a lot of wealth.
Na walikuwa na mali mengi.
And this man who is a Gentile, he goes to offer his only son
Na huyo mtu ambaye ni taifa alisababisha kumtoa mwana wa pekee kwa miungu yake, miungu ambayo hawezi kunena, miungu ambayo haiwezi kuokoa, miungu ambayo haiwezi kufanya chochote.
to his gods. The gods that cannot speak. The gods that cannot save. The gods that cannot do anything. God saw it happen.
Mungu aliona ikitendeka na akashangaa.
And he was surprised. He has manifested himself to the Israelites.
Amejionyesha kwa wana wa Israeli na ameokoa wana wa Israeli, akawapa chakula, aliwapa mana na akawapigania, akawaangamiza maadui.
He has saved the Israelites. He gave them food. He gave them manna. He fought for them. He destroyed the enemies. But the Israelites never saw that.
Lakini wana wa Israeli hawakuona hilo, hawakuelewa hilo.
They never understood that. Now this Gentile is giving an offering to his gods because he has been beaten by the Israelites.
Sasa huyu mtaifa anatoa dhabihu kwa miungu yake kwa sababu amepigwa na wana wa Israeli.
God got annoyed and left the Israelites.
Mungu akakasirika na akawaacha wana wa Israeli.
When you are left, when a child is left, you can know what will happen to that child.
Unapoachwa, mtoto anapoachwa, unaweza jua kitu gani kitamtendekea huyo mtoto.
The Israelites ran away because they had no God.
Wana wa Israeli walitoroka kwa sababu hawakuwa na Mungu.
Their defender was not there.
Mtetezi wao hakuwapo, mwana wao hakuwapo,
Their son was not there. Their son, the sun, yes.
jua lao na ngao yao haikuwa hapo.
And the shield was not there for them. Now they had been exposed to the enemies.
Walikuwa wamewekwa wazi kwa maadui, wakatoroka.
They ran away. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today we are celebrating 16 years since this ministry began.
Leo tunasherehekea miaka 16 tangu huduma hii ianze.
Let me tell you, my dear sister and brother,
Wacha nikwambie dadangu na ndugu yangu ya kwamba kuna baraka kuu mahali hapa,
there is a great blessing in this place. But you can leave this place without receiving that blessing,
lakini unaweza ondoka mahali hapa bila kupokea hizo baraka,
because you never knew what we were doing.
kwa sababu haukujua kile ambacho tulikuwa tunafanya.
We are talking about prosperity.
Tulikuwa tunanena juu ya
We are talking about growth.
tunanena juu ya kukua.
He took us from under the tree, brought us up to a marble house.
Alitutoa chini ya mti na akatuleta kwa nyumba ya matope,
Then he raised us into the magnificent church.
kisha akatuinua kwa kanisa maridadi,
And he's still raising us as the prophecy from those who have spoken here.
na bado anatuinua kutokana na unabii wa wale ambao wamenena hapa.
Our visitors who have come today, feel free and feel at home.
Wageni wetu ambao mmekuja leo, hisini kuwa huru na mjihisi kuwa nyumbani.
Our preachers who have come today, I welcome you, my dear brothers and sisters.
Wahubiri ambao mmekuja leo, ninawakaribisha ndugu zangu na dada zangu,
But look at what God is saying to us.
na angalieni kile Mungu ananena nasi.
A Gentile king
Mfalme mtaifa
gave an offering to his gods.
alitoa dhabihu kwa miungu yake.
When his sons and daughters of Israel
Wakati wanawake wa Israeli walienda vitani na hawakutoa dhabihu yoyote.
went to the war and never gave an offering. Praise the Lord.
Amen.
Today we want to offer to our God.
Leo tunataka kumtolea Mungu wetu.
We want to give to God an offering.
Leo tunataka kumtolea Mungu dhabihu.
Praise God.
Amen.
An offering of your life.
Sadaka maisha yako.
Offer your life to God.
Toa maisha yako kwa Mungu.
Offer what you have in your pocket to God.
Toa kile ulicho nacho kwa Mungu.
Offer a promise to God.
Toa ahadi yako kwa Mungu.
Vow to God today that I will do this to you, God.
Mwambie Mungu leo ya kwamba nitakufanyia hiki Mungu.
If you raise me, if you bless me, if you give me a job, if you give me a wife, if you give me a husband, if you give me business, I'm doing this for the sake of my business.
Iwapo utaniinua, iwapo utanibariki, iwapo utanipa kazi, iwapo utanipa mke, iwapo utanipa mume, iwapo utanipa biashara, ninafanya hili kwa sababu ya biashara yangu Mungu.
Praise God.
Amen.
He gave the only child,
Alitoa mwanao wa pekee na Mungu akakasirika.
and God got annoyed. Now, if God can respect a Gentile king
Iwapo Mungu anaweza kumheshimu mfalme kwa sababu amemtoa mwanao wa pekee,
because he has offered his own child, how much will God respect you, his son and daughter,
Mungu atakuheshimu kiasi gani wewe mwanao na binti yako
whom he respects and calls you a god,
ambaye anamheshimu na anakuita wewe kwa Mungu,
and he calls you a son and daughter.
na anakuita wewe mwanangu na binti, anakuita wewe mfalme na malkia.
He calls you a king and a queen. If you can understand what I'm speaking now
Iwapo unaweza kile ninachonena sasa
and behave in a manner likely to attract God,
na uenende kwa njia ya kumvutia Mungu, utamwona Mungu, utamwona Mungu.
you will see God. You will see God. We have prayed for the whole month for healing and blessings, for prosperity and breakthrough.
Tumeomba mwezi mzima kwa ajili ya uponyaji na baraka, kwa ajili ya ufanisi na kupenya.
God is going to do all that we have asked Him.
Mungu anaenda kutenda vyote ametuomba.
Now it's your time to do something to God.
Sasa ni wakati wako wa kufanya kitu kwa Mungu.
Offer your life to God today.
Toa maisha yako kwa Mungu leo.
Say, God, I leave my poverty here.
Useme Mungu, ninaacha umaskini wangu hapa.
Let's read the book of Nehemiah as we pray and start offering.
Wacha tusome kitabu cha Nehemia tunapoomba.
Nehemiah
Nehemia mlango wa 8 mstari wa 12.
8:12. Read the book of Nehemiah.
Tusome kitabu cha Nehemia,
Nehemiah 8:12
Nehemia mlango wa 8.
is among those prophets next to Ezra. Read for us if you got the book of Nehemiah.
Tusome kitabu cha Nehemia.
And all the people there went to eat and drink and to send portions and to make great mirth, because they had understood the words that were declared unto them.
Read for us in Swahili. Nehemiah 8 verse 12.
Tutasoma kitabu cha Nehemia mlango wa 8 mstari wa 12. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale waliohubiriwa.
They understood the words of God
Walielewa maneno ya Mungu
through the prophet Nehemiah.
kupitia kwa nabii Nehemia,
And they went to eat and they were joyful.
na walienda kula na walikuwa na furaha, na wakawapa wale ambao hawakuwa na chakula,
And they gave to those ones who did not have food, because they had understood.
kwa sababu walikuwa wameelewa.
Those ones who were mean decided to give out because God has plenty.
Wale ambao walikuwa wachoyo waliamua kutoa kwa sababu Mungu ako na vingi.
They realized that God is not a respect of persons.
Waligundua ya kwamba Mungu hana mapendeleo, anaweza inua hata wadogo, anaweza wabariki waliolaaniwa,
He can raise even the smallest. He can bless those ones who have been cast. He can bless those who have been rejected.
anaweza wabariki wale waliokataliwa, anaweza wainua wafanye mafalme.
He can raise them and make them kings. You have heard people talk here.
Umewasikia watu wakinena hapa.
Somebody used my name
Mtu alitumia jina langu
and told her, I know Bishop and Bishop is my friend.
na akaniambia mimi ya kwamba najua askofu na askofu, niko na nafasi Kitale, askofu ni mtu wa maana, hauhitaji hata kumwambia, njoo tu nitakupatia kazi.
I have space in Kitale. Bishop is a very important person. You don't need even to tell him. Just come and give you the job. And she sent the money.
Na akatuma pesa.
When she came to ask me, I even do not know that person.
Aliporudi kuniuliza, hata hamjui huyo mtu.
Praise God.
Amen.
I called him.
Kampigia simu akasema kwa Kitale, je, tunaweza kutana?
He said, I'm in Kitale. Can we meet, please? So I took her to Kitale.
Kwa Kwa hivyo akanichukua akanipeleka Kitale.
When we reached Kitale, that man was nowhere.
Tulipofika Kitale, huyo mtu hakuwapo.
We went to the police, the CID.
Tukaenda kwa polisi CID, wakajaribu kumtafuta.
They tried to track him. The guy was here in Bungoma, just next to Moi Primary.
Huyo mtu alikuwa anaonekana ako Bungoma karibu na Moi Primary.
I told her, you have been gone.
Akaniambia kwamba umeibiwa, sahau kile ambacho kimeenda, wacha tumwangalie Yesu.
Forget about what has gone. Let's look at Jesus. All through, I used to see his husband.
Kila wakati alikuwa akiona mume wangu,
I never knew that man was an engineer.
hakuwa anajua huyo mtu ni mhandisi.
Me, I knew he was a driver of a pickup.
Yeye alijua kwamba yeye ni mwendeshaji tu wa pickup.
Let me tell you, that man is a great engineer.
Wacha nikwambie, huyo mtu ni mhandisi mkuu,
But he used to drink until he sleeps on the road.
lakini alikuwa anakunywa pombe hadi analala barabarani.
I wish he was here for you people to see him.
Natamani angekuwa hapa ili mkapate kumwona, lakini akikuja nitawaonyesha.
But when he comes, I will show you. She's talking of having vehicles.
Ananena juu ya kuwa na magari.
He used to be a driver of his fellow engineer, but I thought he was a driver.
Alikuwa dereva wa mhandisi mwenzake, nikafikiria yeye ni dereva tu.
Hello?
Halo,
He has now a company.
sasa kuna kampuni,
He's a consultant.
yeye ni contractor.
Praise God.
Amen.
And now she has become a banker.
Na sasa yeye amekuwa baka, wanakula vizuri.
They are eating good. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That teacher you saw here,
Huyo mwalimu ambaye mmemwona hapa, wacha niwaambie, alikuwa kijana mpenzi,
let me tell you, he was a lover boy. And the wife came to this place when she had decided to leave him.
na mke wake alikuja hapa kanisani wakati ameamua kumwacha, akaamua kumwacha.
She decided to abandon him. But Sister Susie said, no, before you leave that man, let's go, you see the preacher first.
Lakini dada Susan akasema, la, kabla mwache huyo mtu njoo twende umuone mhubiri.
So that man, I don't think that man can change.
Sifikiri huyo mtu anaweza kubadilika, lakini alimtia nguvu aje anione.
But she encouraged her to come and see me. The same day, when she went back to tell the husband, forgive me, my husband,
Siku hiyo hiyo aliporudi kwenda kumwambia mume wake, nisamehe mume wangu, akamuuliza,
he asked her, how can you ask forgiveness yet it's me who has wronged you?
unawezaje kuniomba mimi msamaha na ni mimi ambaye nimekukosea?
Who sent you to do this?
Ni nani amekutuma ufanye hivi?
She told him, there's a preacher who sent me to come and ask for forgiveness.
Akamwambia, kuna mhubiri amenituma nije niombe msamaha, nipeleke kwa huyo mhubiri.
Take me to that preacher. He never took time. He decided to come.
Hakuchukua muda, aliamua kuja.
I sat with him and taught him.
Nikakaa naye na kumfundisha, nikamfundisha pia dada ya kwamba si yeye, ni kile ambacho kiko ndani yake,
And taught the sister. It's not him. It's what is in him. What is destroying him is in you.
kile kinachomwangamiza kiko ndani yako.
You two people are the same.
Nyinyi watu wawili mnafanana,
Because the Bible says, I'll give you a somebody who looks exactly like you.
kwa sababu Biblia inasema kwamba nitakupa mtu ambaye anafanana nawe.
So you are exactly like that man.
Kwa hivyo unafanana tu na huyo mwanaume, kubali tu.
Just accept. God wants somebody who will stand.
Mungu anataka mtu ambaye atasimama, kisha Mungu atatengeneza huyo mtu.
Then God will amend that person. I also told her, and I've told many, and those who decided to accept and agree with me, the Bible says when two agree over anything,
Pia naye akaniambia, na nimewaambia wengi wale ambao wamekubali kukubaliana. Biblia inasema wawili wakikubaliana juu ya chochote, wacha waombe chochote na Mungu atatenda.
let them ask for anything. Then God will do it. God has done a lot.
Mungu ametenda mengi.
Now, my people here usually get just promotions.
Sasa watu wangu hapa huwa wanapandishwa tu vyeo, wanapandishwa tu vyeo, wanapata vitu vya bure kutoka kwa Mungu.
They get promotions. They get free things from God. Because I also get three free things.
Kwa sababu pia nami napata vitu vya bure.
I cannot say I work hard.
Siwezi sema mimi nafanya kazi sana, kwa sababu sijasoma sana.
Because me, I'm not very much educated. I was educated up to backward.
Nilisoma hadi Artayas.
Yes, that is it. Is there any policeman or any force man here?
Je, kuna mtu yeyote wa jeshi?
Anybody who went through the military?
Je, kuna mtu yeyote ambaye amepitia kwa jeshi, mafunzo ya jeshi?
The whole world is mine, but I have nothing in the head.
Dunia yote ni yangu na sina chochote kichwani, ni mimi.
It's me. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We usually learn up to our
Huwa tunasoma hadi huko nyuma.
Amen.
Amen.
Which means you are not educated. You have no education.
Inamaanisha hauna elimu.
And you see, I can also speak up about language.
Kwa hivyo pia nami naweza ongea kuhusu lugha.
Sometimes we struggle with this graduate here.
Wakati mwingine tunang'ang'ana na huyu Aliyehitimu.
Amen.
Amen.
Me who never went to school.
Mimi ambaye sikwenda shule.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Can you wave to Jesus?
Hallelujah. Pungie Yesu mkono.
Tell the devil, I have heard what the preacher is teaching.
Mwambie shetani, nimesikia kile mhubiri ya kwamba sitakuwa mtumwa tena.
I'm no longer going to be your servant. I have decided to follow God and to obey God.
Nimeamua kumtumikia Mungu na kumtii Mungu.
When we entered this house, we said, what does God want from you?
Tunapoingia katika hii nyumba, tulisema Mungu anataka nini kutoka kwako,
But to listen to him, to obey his commandments, to obey his doctrines, and to love him with all your heart.
bali kumsikiza yeye na kutii amri zake, kushika sheria zake na kumpenda kwa moyo wako wote.
He will release everything and anything that you want.
Atakuachilia chochote unachokitaka.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. We want to do something very small here.
Hallelujah. Tunataka kufanya kitu kidogo hapa.
We want to offer to God in the way that old man did.
Tunataka kumtolea Mungu jinsi yule mzee alivyofanya.
Offering to God a child that was the only one.
Alimtolea Mungu mwana ambaye alikuwa wa kipekee.
I know people doesn't have anything.
Najua watu hawana chochote, wametoa hadi hakuna kitu,
They have given a deal, there's nothing. But you are still being asked, what do you have?
lakini bado unaulizwa una nini?
What do you have?
Una nini?
That woman was asked, what do you have?
Huyo mwanamke aliulizwa una nini?
The wife to the prophet was asked, what do you have?
Mke wa nabii aliulizwa una nini?
Moses was asked, what do you have in your hand?
Musa aliulizwa una nini mkononi?
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The Sareptan woman also said that, I have nothing but some little oil and some little unga.
Mwanamke wa Sarepta pia alisema sina chochote bali tu unga mchache na mafuta machache.
I want to go and prepare food for a bread for me and my child,
Nataka niandae chakula changu na wanangu ili tukule na tufe.
so that we can eat and die. Elisha told that woman, do as you have said, but bring it to me.
Elisha akamwambia huyo mwanamke, fanya jinsi umenena, lakini niletee mimi.
Today I'm challenging you.
Leo ninawapa changamoto, sijui una nini,
I don't know what you have, but God has seen you up to your pocket.
lakini Mungu amekuona hadi mfukoni, amekuona hadi moyoni mwako, anajua vizuri jinsi ulivyo, lakini ninakupa changamoto.
He has seen you up to your heart. He knows very well how you are. But I'm giving you a challenge. Today is your day.
Leo ni siku yako,
You can go away with all the blessings.
unaweza toka na baraka zote,
You can cause the devil to leave you and flee forever and evermore.
unaweza sababisha shetani akuache na kutoroke milele.
He gave his only son.
Alimtoa mwanao wa pekee,
And the Israelites were really indignated.
na wana wa Israeli wakaja
They were beaten and they were really frustrated, and they ran away and left the Gentile.
na wakapiga wakateseka hadi wakawaacha mataifa.
And they ran away back to their home.
Walirudi kwa nyumba zao.
Why?
Kwa nini?
Because the king Gentile gave a child.
Kwa sababu mfalme wa mataifa alimpa mwana.
And Nehemiah says, they understood what they had been taught.
Na Nehemia anasema walielewa kile ambacho wamefundishwa, walielewa kile walichohubiriwa, na walifurahi, na waliambiwa hii ni siku nzuri, ni siku ya furaha, wacha twende nyumbani tule, kwa sababu kila kitu kimekwisha.
They understood what they had been taught. And they were happy. And they were told, this is a day, a good day. It's a day of joy. Let's go home and eat, because everything is over. Whoever wants blessings, let him receive blessings.
Yule anayetaka baraka wapate, anayetaka uponyaji uponyaji, yeye anataka kwako,
Whoever wants healing, let him receive healing. Whoever wants growth, let him receive growth. Whoever wants blessing, prosperity, receive prosperity.
yule anataka ufanikiwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So choir members, you can stand up.
Wanakwaya msimame, mtuimbie,
Sing for us. And now push this thing over there.
kisha tusukume hiki kitu.
I want people to put money here.
Nataka watu waweke pesa.
Come and bring your money here.
Njoo mweke tu pesa hapa madhabahuni.
Put your money here.
Wekeni pesa zenu kwa madhabahu.
You can move behind a bit.
Mnaweza songa nyuma kidogo.
Give all that you have now.
Toa vyote ulivyo navyo sasa.
Give all that you have now.
Toa vyote ulivyo navyo sasa.
Because this is the time.
Kwa sababu huu ndio wakati.
He comes when you have nothing.
Anakuja wakati hauna kitu, wakati hauna chochote kabisa.
When you totally have nothing. That's when he comes.
Hapo ndipo anakuja na anataka utoe.
And he demands that you give. When he knows that you have nothing, he wants to test your heart.
Anapojua kwamba hauna kitu, anataka kujaribu moyo wako, anataka kuona jinsi ulivyo mkweli, anataka kuona jinsi ulivyo mwaminifu, anataka kuona jinsi unavyoamini, anataka umpe changamoto, kwa sababu yeye ndiye muumba wako, yeye ndiye muumba wako.
He wants to see how sincere you are. He wants to see how trusting you are. He wants to see how believing you are. He wants you to challenge him. Because he's the maker. He's your creator. He made us from one person and gave us the land to dwell in.
Alituumba kutoka kwa mmoja na akatupa nchi ya kukaa na akatupatia mipaka ili tukapata kumtafuta
And he gave us boundaries so that we can look for him. However, we don't even know whether he exists.
hata kama hatujui wapo yupo.
We are just trying.
Tunapapasa tu.
Then he says he's not very far from every one of us.
Kisha anasema hayuko mbali na kila mmoja wetu.
How many people knows that he's with us?
Ni wangapi wanajua kwamba ako pamoja nasi?
How many knows that he's very close to us?
Ni wangapi wanajua ako karibu nasi?
How many knows that he sees us?
Ni wangapi wanajua kwamba anatuona?
How many knows that he understands us?
Ni wangapi wanajua kwamba anatuelewa?
We want to give to him an offering.
Tunataka kumtolea sadaka,
Not that one.
dhabihu.
Yes.
Tunataka kumtolea dhabihu.
Yes. Just keep the hand in your pocket
Weka tu mkono mfukoni
and say, this is my, I'm leaving my poverty here.
na useme kwamba ninaacha umaskini wangu hapa,
I'm leaving my diseases here.
ninaacha magonjwa yangu hapa.
And I can give you time when we are singing.
Na naweza kupa muda wakati tunaimba,
If you have money in your bags,
iwapo kuna pesa kwa mkoba, enda ulete ulicho nacho.
go and bring what you have. I used to have a preacher called Pastor Kauli.
Nilikuwa na mhubiri alikuwa anaitwa Mhubiri Kauli.
When he has nothing, he gives him in his coat.
Wakati hana chochote anatoa hata koti yake, anatoa hata tai zake na viatu vyake.
He gives him in his ties and his shoes. Let me tell you, that man was blessed so much.
Wacha nikwambie, huyo mtu alibarikiwa sana.
I want, while the choir member are singing, the Bible says, check your heart
Nataka wakati wanakwaya wanaimba, Biblia inasema kwamba tafakari moyoni mwako na angalia ghala lako
and check your granary and see how good things that you have.
na uone vitu vizuri ulivyo navyo, angalia hata vitu vibaya ulivyo navyo, lakini pata vizuri kwa vyote, amtolee Mungu.
Look at even the worst things that you have, but get the best out of the rest and give to God. And this is the time.
Na huu ndio wakati.
While they are singing, I want you to stand up.
Wakati wanaimba, nataka msimame.
Let's stand up, my dear brothers.
Wacha tusimame ndugu zangu.
That Gentile king is not better than us.
Huyo taifa aliyetoa hatushindi, tunamjua Mungu.
We know God. That Gentile man is not better than us.
Huyo taifa hatushindi, tunamjua Mungu.
We know God. We can say no to poverty.
Tunaweza sema la kwa maskini, tunaweza sema la kwa magonjwa.
We can say no to diseases. We have spent a lot of money on diseases.
Tumetumia pesa nyingi kwa magonjwa, tumia pesa nyingi kwa kesi, magonjwa,
We have spent a lot of money on cases, sicknesses, all things that are eating into our wealthy.
vitu vyote ambavyo vinakula mali lazima vikome leo, lazima vikome leo.
It must stop today. It must stop today. We are going to say no to everything that has been disturbing our lives.
Tunaenda kusema la kwa chochote ambacho kimesumbua maisha.
We are going to tell Satan that we are back into our blessings, that we are back into Bethel.
Tunaenda kumwambia shetani tumerudi kwa baraka zetu, ya kwamba tumerudi Betheli,
We are back where our promises is,
tumerudi mahali ahadi zetu zilipo, mahali madhabahu ya Mungu yalipo.
where the altar of God is. Let's sing the song.
Wacha tuimbe wakati wanaimba.
While they are singing, those who are ready, you can bring your wealth.
Wale ambao mko tayari mnaweza leta mali yenu.
Bring what you have.
Likaja kule juu mbinguni. Mungu wa majeshi aliyekuleta mahali hapa siku ya leo, uamini Mungu, uamini Mungu, uamini Mungu. Sisi tumekesha hapa tukiomba tangu tarehe 15, tumekuwa katika saumu, tumefunga tukilia machozi kwamba Mungu aturudishe Betheli. Kuna baraka tulizoapiwa na Mungu. Baba zetu waliapiwa baraka, waliapiwa uzima. Aliwaambia nitawabariki, aliwaambia nitawapa amani na utulivu, aliwaambia sitatia juu yenu magonjwa mabaya mjuayo ya Misri, bali nitaweka juu ya wale watu wanaowachukia. Mungu alinena mambo ya ajabu kuhusu nyumba ya Israeli, wale waliokubali Mwokozi kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaokiri kwa vinywa vyao kwamba aliteseka kwa ajili yao. Hata kama tumeomba na haujatoa, pengine ulikuwa kwa shughuli au ulikuwa umeenda kuleta, wewe leta dhabihu yako. Sisi tunajua na tuko na hakika kwamba kuna kitu kinaenda kutendeka, kuna jambo jipya litachipuka katika maisha yako. Haijalishi umetoa kitu gani, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, huangalia moyo, yeye huangalia moyo. Mungu huangalia moyo. Yesu akaangalia watu wanatoa sadaka, akaona mwanamke aliyefungua kiraka chake akatoa senti 2, akatoa akasema, huyo ametoa kuliko wote, maana ametoa mali yake yote, umasikini wote na utajiri wote. Mungu anaangalia moyo wako ndugu, Mungu anaangalia moyo wako dada. Kuna jambo jipya, na kama kuna kitu Mungu amenena na wewe katika mkutano huu, amekutuma utende jambo, usinyamaze ukasipa na ukafinika sauti ya Bwana Mungu wako. Tii vile anavyokuambia, tenda maagizo yake, uone ishara, uone maajabu, uone miujiza 2024, uone Mungu akikuinua mpaka watu wakasirike, uone Mungu akikubariki mpaka watu waone vibaya. Maana watu kazi yao ni kuona vibaya na kunung'unika na kulalamika na kuchukia na kutukana. Amini Mungu kwamba yuko pamoja nawe. Tufunge macho tukiwa tumekunja mikono hivi juu. Amini, mikono yako isitoke, nami nitaomba kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni wewe uliyesema katika kitabu cha Yohana, hata sasa hamjaomba, ombeni nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Kwa jina lako Yesu ukaagiza, kila atakayeomba kwa jina langu atapokea. Siku ya leo Bwana, watu wako mioyo yao wametoa roho zao, wametoa uhai wao, wametoa kile walichokuwa nacho ndani ya mifuko yao. Wewe Mungu uangaliaye mioyo ya watu, unayepima viuno vyao na kuwalipa sawa na matendo yao, shuka siku ya leo Baba, shuka Bwana. Umetulinda miaka 16 na kuna kitu umetenda Baba kinachoshangaza kwamba tulitoka chini ya koo la mti. Ni kweli Bwana, tulikotoka chini ya koo la mti. Yule ndugu atoke chini ya koo la mti, yule dada atoke chini ya koo la mti, yule bwana atoke chini ya koo la mti, yule mwana atoke chini ya koo la mti. Umasikini wa laana ule mwanadamu uondoke juu yake, kila mateso na kila laana za mapigo kuharibu ndoa yake kuondoke juu yake, atoke chini ya koo la mti. Baba, ulitupatisha cheo kila usiku na mchana, tukaona mabadiliko katika maisha yetu. Shuka sasa ukabadilisha maisha ya watu hawa Baba, shuka sasa ukabadilishe kazi ya mikono yao Baba, shuka sasa ukabadilishe biashara vyao. Shuka Mungu wa majeshi ukabadilishe maisha yao sasa, na ni katika jina la Yesu, na ni katika jina la Yesu. Inua watu hawa Baba, wakasimame wakaseme, hakika huyu ndiye Mungu tuliyekuwa tunangojea, na tushangilie kwa ajili ya wokovu wake. Natangaza wema wa Bwana, natangaza wema wa Bwana, natangaza uponyaji wa Bwana. Watu wa Mungu hawatateseka kupeleka watoto hospitalini na pesa zao kuishia hospitalini. Pesa zao watafanyia maendeleo, na ni katika jina la Yesu. Watu wa Mungu hawataibiwa usiku na mchana, kukopwa na kutokulipwa. Watu wa Mungu watakuwa na pesa na watakopesha, na hata hawatadai, maana ni matajiri, si kwamba wanahitaji. Na ni katika jina la Yesu.
Watu wa Mungu hawatashindwa kusomesha watoto hata kama dunia imekuwa na shida na uchumi umeharibika. Watu wa Mungu hawatatembea wakilialia, mashamba yao itazaa na ng'ombe zao zitazaa na kuku na kondoo na mbuzi na kurukuru na kila watakachoweka mkono kitanawiri, na ni katika jina la Yesu. Naamuru baraka juu ya watu wa Mungu, sema amen. Naamuru uzima juu ya watu wa Mungu, sema amen. Naamuru ushindi juu ya watu wa Mungu, sema amen. Naamuru upokee baraka sasa. Naamuru upokee uzima sasa. Naamuru upokee mafanikio sasa. Naamuru upokee kuinuliwa sasa. Oh, haleluya! Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante.
Baba,
Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante.
asante Mungu
Mwambie Bwana asante, Baba asante.
asante kwa maajabu wewe, asante kwa utukufu
Maana wewe ni wa ajabu, Masia, asante. Kwa sababu wewe ni Mungu Baba, umevunja kila kizuizi, umeharibu kila uchawi, umeharibu kila urogi, umeharibu kila magonjwa, umeharibu kila umaskini, umeharibu kila ugomvi, umekanyaga kila mapepo.
tunakushukuru ni asante kwa ajili ya uzima ni asante kwa ajili ya binadamu ni asante kwa ajili ya uzima
Glory Father. Glory Father.
Asante kwa ushindi asante
Glory Father. Tuletee chombo huko tuweke hizi hela. Pastor Makoha, kuja uinue hii dhabihu mbele za Mungu. Inua hii dhabihu mbele za Mungu. Leta chombo kiko huko kwa ofisi, mtu angesikia akimbie mbio. Leta chombo, leta chombo, leta chombo aweke ndani. Uinue hii dhabihu mbele za Mungu. Watu hawa wametoa ukoma wao, wametoa kila kaswende za kila aina, wametoa diabetes, wametoa arthritis. Hayo mateso yao yaishe, wakamuone Mungu katika maisha yao. Hivyo vita vya nyumba, vya ndoa viishe, kupigwa kama mashetani na kuchukiwa na kukataliwa, roho za kukataliwa ziondoke. Mtu akule matunda ya jasho lake, mtu asifanye kazi na pesa zote ziende kwa magonjwa. Mungu ainue watu wake wamtumikie kwa zaka na dhabihu. Thank you Jesus.
Funga macho. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninakuinua Baba jioni ya leo chini ya Baba Askofu na kanisa lako Bwana. Wewe ulitoa ahadi kwa Ibrahimu, atakapokutumikia Bwana utabariki chakula na maji, utaondoa Bwana Yesu magonjwa ya Mungu. Na Baba ukaahidi katika mji huo hapatakuwa na tasa. Bwana Yesu, nakushukuru jioni ya leo, nimeinua dhabihu mbele zako Baba katika madhabahu uliyesimamisha ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya watu wako. Wamejinyima, wamejinyima, wamenyima maisha yao Bwana kwa ajili Baba ya huduma, kwa ajili ya kazi yako Bwana. Hebu sasa fanikisha Bwana, fanikisha, fanikisha mikono yao, fanikisha kazi zao, fanikisha ndoa zao, fanikisha mashamba yao, fanikisha mfuko wao, fanikisha elimu zao, fanikisha kazi ya mikono yao, fanikisha. Maana wa Mungu nakushukuru ni asante, maana Baba ameomba na kanisa limeshukuru. Asante Bwana, unaenda Baba kutenda, utakuwa pamoja nasi. Ee Mungu ishie, tunajua kwamba ni tuna imani ya kwamba shetani muongo, hataki mema, hataki baraka, hataki uzima, anajua siri yako, anaenda kugeuza na kemea sasa, na haribu kazi zake, na bomoa kazi zake, sambaratisha kazi zake za umasikini kwa jina la Yesu. Masikini walala, masikini walala, na kemea na haribu kazi hizo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na utii na utake ndani yao, na umasikini wako, laana yako ondoka na utii jina la Bwana Yesu.
We destroy Holy Father. Yes, Lord.
Yesu ni Bwana, alikushinda, alikushinda msalabani.
Thank you, Jesus.
Chukua umasikini wako, chukua fedheha zako, chukua umasikini wako, chukua magonjwa yako, chukua laana zako kwa jina la Yesu.
Holy Father.
Asante Baba na kuinua jioni ya leo nikiwa na hakika Baba unamsikiliza mtumishi wako, unaenda kubariki maisha yetu na kubadilisha. Hatutakuwa sisi tena, maana tuko mbele zako na tumerudi Betheli. Timiza agano lako, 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 timiza agano lako.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba ni asante.
We bless you.
Umetenda na kutimiza, sifa zinakurudia katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Holy. Yes. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Baba, asante.
Amen. Amen. If God has spoken to you,
Iwapo Mungu amenena nawe
if you have something for your Lord Jesus,
na uko na kitu kwa ajili ya Bwana wako Yesu,
please don't leave this place. Come and tell me
tafadhali usiondoke mahali hapa, njoo ili tukapate kuomba pamoja.
so that we can pray together. And today is a very good day.
Na leo ni siku nzuri sana.
I told my preachers and some of my followers,
Niliwaambia wahubiri wangu na baadhi ya washirika wangu,
I struggled in buying my vehicle.
niling'ang'ana kununua gari langu.
I borrowed money from the Lord to buy a vehicle.
Nilikopa pesa za kununua gari.
So part of the money built this church and part of the money bought my small vehicle.
Kwa hivyo baadhi ya pesa zilinunua gari langu na nikajenga kanisa.
It's time now for the church to buy me a vehicle.
Wakati umefika wa kanisa kuninunulia gari,
And I announce this officially today
na ninatangaza kirasmi leo
that today, henceforth, I want somebody who is courageous and strong
ya kwamba leo kuendelea mbele, nataka mtu ambaye kuna ujasiri na mwenye nguvu
to start a WhatsApp for contribution of the vehicle of the bishop.
anzishe kikundi cha changizo cha kununua gari ya baba askofu.
Put there his friends or her friends
Weka hapo marafiki zako pia nao,
so that they can start contributing.
ili wakapate kuanza kuchangia.
Put their preachers, put their church members, and everybody to bring his friends.
Weka hapo wahubiri, weka hapo washirika, na yeyote, kila mmoja aleta nena nao,
Share with them and talk to them. Tell them that our bishop needs a vehicle.
waambieni askofu wetu anahitaji gari.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I intend to move so much.
Natarajia kutembea sana.
Next year we shall have a tent,
Mwaka ujao tutakuwa na hema
and we shall be going to every church.
na tutakuwa tukienda kwa kila kanisa.
We come there for 3 days.
Tunaketi hapo kwa siku 3.
Our work will be, we shall be preaching and praying for the people.
Kazi yetu ni kuhubiri na kuombea watu.
We shall be preaching, counseling, and praying for the people.
Tutakuwa tukihubiri, kushauri na kuombea watu.
Every one of our churches, we shall do camping because of prayers and counseling.
Kila mmoja wa kanisa letu tutakuwa tukija kwa ajili ya maombi na mashauri, sisi wote.
All of us. Then Sunday, the preachers will go back. I will remain in that church.
Ukisha wakati mhubiri ataenda tabaki kwa hilo kanisa.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. That is the work of next year.
Hallelujah. Hiyo ni kazi ya mwaka ujao.
That's the work of next year.
Hiyo ni kazi ya mwaka ujao.
And next year, the theme
Na mwaka ujao, kichwa cha mwaka ujao, kichwa kikuu
will be restoration.
kitakuwa urejesho.
We have spoken about registration.
Yes.
Which year?
2023. 2021.
Hallelujah. Is it there? It's not there. But I remember we had restoration.
Yes.
Yeah. God wants to restore the church.
Mungu anataka kurejesha kanisa.
Hallelujah. To restore it into the true holiness.
Hallelujah. Kurejesha kwa utakatifu kamili.
Praise God.
Amen.
And that is the theme of next year.
Na hicho ndicho kichwa cha mwaka ujao.
The restoration of the church into holiness.
Urejesho wa kanisa kwa utakatifu.
Because we are just about to enter the kingdom of God.
Kwa sababu tunakaribia kuingia ufalme.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
We must be holy.
Lazima tuwe watakatifu.
We must take the steps of holiness
Lazima tuchukue hatua za utakatifu na tumtumikie Mungu kwa utakatifu.
and serve God with holiness. Serve God in the spirit and truth.
Tumtumikie Mungu katika roho na kweli.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Let me tell you, my sisters and brothers,
Wacha niwaambie ndugu zangu na dada zangu, tuko na vingi na kuna muda.
we have a lot and there is no time. Now we have remained with the gifts
Sasa tumebakiwa na vipawa na keki.
and the cake. I don't know what we are going to do because we are supposed to go in the field.
Sijui tufanye nini kwa sababu tunapaswa kwenda uwanjani.
We are supposed to go in the field.
Tunapaswa kwenda uwanjani.
The gospel is waiting for us.
Injili inatungojea.
We have not eaten.
Hatujakula.
Amen.
Amen.
Yesterday when Brother Gilbert was preparing, please, usiende bila t-shirt. We have calendars for IPC.
Those calendars are going at 200 shillings. Make sure you get your copy so that you can have it in your house. Please, we request that you do it, because when you leave those calendars here, nobody will buy them. It's your church, it's your bishop, and it's your God. Hello? Hallelujah. Make sure you get a t-shirt, you get a sign. This anniversary, sisi hatujawahi fanya hivyo. Hakikisha umepata t-shirt yako, hakikisha umepata kitu kinaitwa kalenda. Sisi hatujawahi fanya hivyo. Hiyo ni kanisa yako, huyo ni Mungu wako, huyo ni bishop wako. Uinue kanisa la IPC. Hata kama tupate 100 juu ya hiyo kalenda, tupate 50 juu ya hiyo kalenda, tupate 100 juu ya hiyo t-shirt, tupate 50 juu ya hiyo t-shirt. Tuinue akaunti yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Please don't go away without taking one or two, without taking one for your wife, for your children, buy it for your parent. Please, I beseech you. God bless you so much. Hey, people are hungry. God bless you so much. Hey, God bless you so much. Yes, you have a cake and you have very many other things to eat. Don't worry.
Sina tegemeo ila huyu Yesu, nimemuweka moyoni Yesu wangu, sina mashaka na Bwana wangu Yesu, daima nitamuandama maishani mwangu. Rafiki ndugu, wamtegemea nani? Wamwita nani siku ya shida yako? Na tumaini lako liko kwa nani?
Shukuru Bwana kwa wakati huu mwema wa furaha kwa ajili, Baba wa mbinguni, ya kumbukumbu ya ministry yetu ya IPC jinsi ilivyoanza. Leo Baba wa mbinguni umetuandalia keki ambayo tunataka kula mbele yako. Tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu uliye mkuu, tena wewe ni Mungu wa ajabu Bwana. Baba, nasema ni asante, ukaibariki hii keki Jehova Nisi. Yeyote atakaye ila Baba wa mbinguni afurahi na ajue ya kwamba Mungu yu katika IPC. Asante maana umeibariki na kuitakasa Bwana. Jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa. Nashukuru hakika nikiamini umeibariki na kuitakasa Bwana. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen.
Tam tam tam, keki ni tamu ae. Munajibu tam tam tam, keki ni tamu ae. Tunameza mate tunaingoja ae. Tam tam tam, keki ni tamu ae. Kata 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 keki kata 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 keki kata kata usiogope kata yote mama kata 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 kubwa, kata. Kata yote kata. Kata usiogope. Kata yote kata. Kata, kata. Kata, kata. Kata, kata. Kata, kata. Kata keki kata. Kata usiogope. Kata usiogope. Kata yote kata. Kata yote kata. I think wamemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitamsihi mama. Bwana Yesu asifiwe. Dada Faith alishe anniversary wetu. Bwana Yesu asifiwe. Our first baby, alafu tutaenda wahubiri. Tuwashangilie dada Faith.
Halo? Halo? Mimi naweza fanya hivyo na nilizaa mtoto 2007. Mtoto gani alizaliwa 2007? Eh? Eh? Mimi nilizaa mtoto 2007. Ako wapi? Eh. Hata Rose pia alizaliwa 2007. Watoto wa 2007. Watoto wa IPC wa 2007. Eh. Rose, wapi Rose? Tungeni hapo laini, nyinyi ni anniversary. 2007. Ngoja ngoja bwana. Mtoto wa IPC aliyezaliwa 2007 kuja mbele. Wengi wamefanya mtihani, wengi wako secondary, hivyo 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 hivyo. 2007 wako wapi? Hao ndio anniversary wetu. Ukiwa unajua ulizaliwa mwaka 2007 njoo mbele. Watu wa 2007. Very good. Hao ndio sasa anniversary yetu. Wapatie keki kubwa kubwa iingie kwa mdomo.
Wapi mnaenda in stages wenye